Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri katika mkutano maalum wa viongozi, wataalamu na wadau wa mazingira kuhusu mwelekeo wa mazingira nchini. Mkutano huo wa siku mbili uliofungwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ulifanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, makao makuu ya nchi Dodoma. Hayo ndo baadhi ya mambo yaliyopamba mkutano huo muhimu wa mazingira. Na hapa nawaletea mmoja wa viongozi waliotoa mada, Dr. Ali Bashiru, akielezea mbele ya Waziri Mkuu maazimio 9 ya mkutano yanayopaswa kufuatwa ili kuokoa hali ya mazingira nchini.
Tunatambua kuwa Tanzania inaendelea kuathiriwa na changamoto zinazotokana na athari za uharibifu wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo uharibifu wa mazingira, uharibifu wa miundombinu, ukosaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa mijini na vijijini, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bayoanuai, uharibifu wa mifumo ikolojia ya maji, ukataji holela wa misitu, viumbe vamizi, uchafuzi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, uzingatiaji hafifu wa misingi ya utawala bora katika usimamizi wa mazingira, upungufu wa rasilimali fedha za usimamizi wa mazingira na uzingatiaji hafifu wa masuala ya jinsia katika usimamizi wa mazingira. Kwa kuzingatia madhara yatokanayo na uharibifu wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatishia ukuaji wa uchumi, ustawi wa jamii na uhai wa viumbe, na kwa kutambua umuhimu na unyeti wa usimamizi na utekelezaji wa sera, sheria, mikakati na mipango ya kitaifa ili kuimarisha hifadhi na usimamizi wa mazingira kwa ustawi wa taifa, mkutano uliazimia kuchukuliwa kwa hatua za kimkakati zitakazoleta matokeo chanya na kubadili mwenendo wa hali ya mazingira nchini kama ifuatavyo. Kwanza, usimamizi wa sera na sheria. Maazimio: kufanya mapitio ya sheria ili kuhuisha sheria zinazokinzana katika uhifadhi wa mazingira, ikiwemo sheria ya misitu inayotambua mkaa kama chanzo cha mapato na kunakokinzana na malengo ya uhifadhi wa misitu na jitihada za upandaji wa miti. Kuimarisha uwezo katika utendaji na uwajibikaji wa mamlaka za serikali za mitaa. Kuongeza bajeti katika usimamizi na utekelezaji wa sera ya mazingira katika sekta za umma na sekta binafsi. Kuimarisha ushirikishwaji wa serikali, sekta binafsi, jamii, mashirika mbalimbali pamoja na wadau wa mazingira katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Kuboresha mbinu za kukuza uelewa kwa wizara za kisekta, taasisi za umma, sekta binafsi na jamii kuhusu sheria ya usimamizi wa mazingira na kuimarisha utekelezaji wa matakwa ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 ikiwemo kanuni za mchafuzi kulipa. Kuandaa mpango wa muda mfupi na mrefu kwa ajili ya kuelimisha wadau kuhusu haki na wajibu katika hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kufanya marekebisho ya sheria ya mazingira ili kujumuisha masuala ya biashara ya kaboni na kuifanya NEMC kuwa mamlaka kamili.
Namba 2, uwajibikaji na ushirikishwaji wa umma kupitia ugatuzi wa madaraka. Maazimio: kuimarisha utekelezaji wa sheria ya ugatuzi wa madaraka kwa kutumia mbinu bunifu za upatikanaji wa rasilimali fedha na kujenga uwezo wa jamii katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Kuimarisha utaratibu shirikishi wa kuandaa mipango, bajeti na kufanya tathmini ya utekelezaji wa hifadhi na usimamizi wa mazingira katika ngazi zote. Kuimarisha muundo wa ugatuzi wa madaraka katika ngazi zote kwa kuhakikisha unazingatia mahitaji ya usimamizi wa mazingira kulingana na matakwa ya sheria ya mazingira sura namba 191, ikiwemo uanzishwaji wa vitengo vya mazingira katika wizara, taasisi za umma na sekta binafsi na kamati za mazingira katika ngazi za kata, za mitaa na vijiji. Idara ya mazingira katika mamlaka za serikali za mitaa irejeshwe na kupewa hadhi stahiki ili kuimarisha utendaji katika hifadhi na usimamizi wa mazingira. Swala la mazingira liwe ajenda ya kudumu katika vikao vyote vya mamlaka ya serikali za mitaa, hususan katika ngazi za vitongoji, mitaa, vijiji na kata. Swala la hifadhi ya mazingira lijumuishwe katika mipango mikakati ya wizara za kisekta, taasisi za umma na sekta binafsi. Kuimarisha utekelezaji wa mipango na mikakati ya hifadhi na usimamizi wa mazingira katika ngazi zote na kutoa mrejesho kwa umma kuhusu utekelezaji kwa upimaji wa mafanikio na uwajibikaji. Uteuzi wa mfanyakazi bora kwa siku ya Mei Mosi katika wizara, taasisi na asasi ujumuishe kigezo cha mchango katika hifadhi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kundi la tatu la maazimio, usimamizi wa taka na usafi wa mazingira. Maazimio: kuanzisha mamlaka za usimamizi wa taka ngumu katika halmashauri ili kuongeza msukumo na ufanisi katika usimamizi wa taka ngumu. Mamlaka za serikali za mitaa ziboreshe miundombinu ya ukusanyaji, usafirishaji na utupaji wa taka ili kukidhi mahitaji. Mamlaka za serikali za mitaa kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wengine ziweke miundombinu na motisha kuwezesha kutumika taka kama fursa katika kuongeza mapato kupitia biashara ya kaboni, viwanda vya urejelezaji wa taka na uzalishaji wa umeme. Kuimarisha uwajibikaji wa kisheria wa wazalishaji katika usimamizi wa taka unaotokana na bidhaa wanazozalisha. Kuendelea kuhamasisha na kuimarisha ushiriki wa wadau wote katika kampeni ya usafi wa mazingira kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kuimarisha udhibiti wa utupaji hovyo wa taka ngumu katika vyombo vya usafiri, katika mabano kuchimba dawa na kuweka miundombinu stahiki. Kundi la nne la maazimio, upandaji wa miti. Maazimio: kuongeza kasi ya uzalishaji wa miche ili kukidhi mahitaji ya upandaji miti katika ngazi zote na kuzingatia miongozo na ushauri wa wataalamu kuhusu miti inayofaa kupandwa katika maeneo tofauti. Kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji wa miti iliyopandwa hususan wakati wa kiangazi. Kuweka takwa la kisheria la upandaji miti katika maeneo ya makazi, biashara, taasisi, maeneo ya wazi, bustani za kijani, kando ya barabara na miundombinu mingine, maeneo ya burudani na uanzishwaji wa botanical gardens. Kurejesha maeneo ya nyanda zilizoharibika ili kuwezesha nchi kufikia lengo la kurejesha hekta milioni 5.2 ya maeneo yaliyoharibiwa ifikapo mwaka 2030. Kutenga maeneo ya upandaji miti kwa kila halmashauri na kuzingatia lengo la kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka Kwa kila halmashauri, miti 500 kwa kila halmashauri wakati wa mbio za Mwenge na miti 500 kwa kila kaya. Kuweka utaratibu wa kutambua taasisi na watu binafsi wanaofanya jitihada za ziada katika upandaji wa miti na utunzaji wa miti kwa kuwapa tuzo. Kufanya ufuatiliaji na uhakiki wa upandaji na utunzaji wa miti katika maeneo yaliyopandwa miti katika ngazi zote. Kuongeza kasi ya uchimbaji wa visima na uvunaji wa maji ya mvua katika taasisi na kaya ili kuwezesha utunzaji wa miti iliyopandwa. Kundi la tano la maazimio: mabadiliko ya tabia nchi na biashara ya kaboni. Maazimio: kubainisha maeneo hatarishi dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan vilima na milima, mabonde na mifumo ikolojia muhimu ili kuepusha athari mbaya kwa jamii. Kuhakikisha kuwa miundombinu, majengo na nyumba za makazi yanajengwa kwa kuzingatia uwezo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza hasara zitokanazo na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuhamasisha wadau wote kushiriki na kunufaika na fursa za biashara ya kaboni kwa lengo la kutunza mazingira na kuongeza kipato kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi na pato la taifa. Kubainisha na kutekeleza miradi inayochangia katika kuhimili na kupunguza uzalishaji wa gesi joto ili kuimarisha uwezo wa taifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha utafiti kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika mipango na mikakati inayoandaliwa. Wakulima, wavuvi na wafugaji, wakulima, wafugaji na wavuvi wawezeshwe na kujengewa uwezo wa kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya visiwa, ikiwemo kuwawezesha wazalishaji na wakulima wa mwani. Kundi la sita la maazimio, nishati safi ya kupikia. Maazimio: kuweka mazingira wezeshi ikiwemo kutoa ruzuku yatakayohakikisha gharama nafuu na upatikanaji wa teknolojia ya nishati safi ya kupikia. Miundombinu ya kuwezesha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia isambazwe katika maeneo yote nchini, hususan maeneo ya vijijini kwa utaratibu ulio wazi. Kutumia fursa ya biashara ya kaboni katika kuwezesha, kueneza na kuendeleza matumizi ya nishati safi ya kupikia katika maeneo yote nchini. Kuwezesha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia katika ujazo mdogo ili kusaidia wananchi wa kipato cha chini kumudu gharama. Elimu kuhusu nishati safi ya kupikia itolewe kwenye ngazi zote za elimu. Kundi la saba, uchumi wa bluu. Maazimio: kuhamasisha na kuimarisha shughuli za wadau ikiwemo wanawake wanaofanya shughuli za kiuchumi zenye mnasaba na uchumi wa bluu. Vyombo vya uvuvi katika bahari, maziwa, mito na mabwawa vizingatie vigezo vya kulinda mazingira. Kundi la nane, upatikanaji wa rasilimali fedha. Maazimio: swala la hifadhi ya mazingira lipewe kipaumbele cha kwanza katika mipango na bajeti za wadau wote, ikiwemo bajeti za serikali kuu na serikali za mitaa. Ofisi ya Makamu wa Rais na mamlaka za serikali za mitaa ziongezewe bajeti kuwezesha utekelezaji wa majukumu ya hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kubuni mkakati mahususi wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, mikakati na mipango ya usimamizi wa hifadhi ya mazingira katika ngazi zote. Wadau wote kutambua na kutumia fursa za fedha kimataifa Na kuzitumia kuwezesha hifadhi na usimamizi wa mazingira nchini. Kuimarisha kitengo cha fedha za mabadiliko ya tabia nchi kilichopo Wizara ya Fedha ili kuwezesha upatikanaji na ufuatiliaji wa rasilimali fedha kitaifa na kimataifa. Wadau wa maendeleo wasaidie kutoa misaada ya rasilimali fedha na utaalamu katika hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kundi la tisa na la mwisho, elimu kwa umma. Maazimio: kuboresha mbinu za utoaji elimu ya mazingira kwa umma ikiwemo kutumia wasanii, mitandao ya kijamii, viongozi wa dini na viongozi wa kimila. Taarifa za hali ya mazingira nchini zitumike kama nyenzo muhimu katika kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari na kukuza uelewa na kujenga hamasa katika ngazi zote za elimu. Kuhamasisha na kuimarisha vyama vya mazingira katika shule na vyuo vya elimu ili kuongeza uelewa na hamasa ya hifadhi na usimamizi wa mazingira. Maadhimisho ya kitaifa yanayofanywa katika siku mbalimbali kama vile Sabasaba, Nane Nane, siku ya Mwalimu Nyerere, siku ya Karume, mbio za Mwenge na hata sherehe za kidini yatumike kikamilifu kutoa elimu na kuhamasisha jamii kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Vyombo vyote vya habari vitoe kipaumbele na fursa kwa vipindi vinavyohusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Upimaji wa elimu kwa vitendo katika shule na vyuo vya elimu kwa somo la mazingira ujumuishe upandaji na utunzaji wa miti. Mitaala ya elimu katika ngazi zote ijumuishe somo la hifadhi ya mazingira na somo hilo liwe somo la lazima katika ngazi ya vyuo vikuu. Na tayari vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Mzumbe vimelifanya somo la sheria ya mazingira kuwa la lazima. Mwisho kabisa, miundombinu na rasilimali za maktaba ya taifa zitumike katika kutoa na kueneza elimu ya mazingira nchi nzima. Naomba kuwasilisha.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.